Ninasema kuvaa silaha zote za Mungu, kuvaa silaha zote za Mungu. Mtume Paulo anawaambia Waefeso, andikia Waefeso kuhusu silaha zote za Mungu. Mtu aliyeokoka huwa ana vita. Huwa tuna nini? Unaweza kuwa na vita kwenye familia, ukawa na vita nyumbani kwako, ukawa na vita jirani, ukawa na vita na ibilisi, ukawa na vita na ndugu yako wa kuzaliwa naye, ukawa na vita na rafiki yako. Lakini vita hii inawezekana ukaiona au usifanye nini? Usiione. Lakini hakuna vita inayopiganwa pasipo silaha. Amen. Hakuna vita inayopiganwa pasipo silaha. Na unapotaka kupigana na adui lazima ujue nguvu zake. Usiende kupigana tu. Wewe unaweza ukatumia fimbo, kumbe mwenzako ana mishale. Unaikwepaje ile mishale ya adui? Alafu utamfanyaje? Siku moja mtu mmoja aliniambia, mchungaji, bwana tunataka tuwe tunalinda majambazi wamezidi. Nikamuuliza, vibaka majambazi? Majambazi. Kama, yani majambazi wanakuja na bunduki, mimi niende na mawe, nitamweza jambazi? Maana yake unapokwenda na jiwe ili ukapambane na jambazi, silaha yako ni hafifu. Sasa Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Waefeso, anamueleza juu ya habari ya vita sisi tunaipigana, habari ya silaha tunazotakiwa kufanya, tuweje, tufanyeje. Tunapoomba ni mojawapo ya silaha hizi, si ndio? Sasa ngoja nisome kitabu cha Efeso sura ile ya 6 mstari wa 10 paka mbele kidogo hapo. Waefeso 6, Biblia inasema kwanza ule mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza ili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku za uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao katika injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mwaweza kuzima mishale yote ya moto wa yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa, kuvaa silaha zote za Mungu. Kuvaa silaha zote za Mungu. Wangapi wanajua kuomba? Wangapi wanajua kupigana vita vya kiroho? Tunaposema tunapigana vita vya kiroho, maana yake si vya kimwili. Ndio amesema pale kushindana kwetu si kushindana kwetu si damu iko wapi? Ndani ya mwili eti na nyama hii eti. Kwa hiyo vita vyetu maana yake si vya kimwili wala vya kidamu, bali ni katika vita vyetu ni vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, shetani, si ndio? Kwa hiyo tunapopigana vita Hatupigani vita mimi na wewe hivi tureji sura, hapana. Tunapigana vita vile vya kiroho. Unamshambulia mtu umuoni kwa macho haya ya nyama, ila kiroho unajua unapigana na adui gani. Na ndiyo maana tunapokuwa yamezuka mambo, yamepatikana mambo, lazima tuingie katika vita ya kuomba. Hiyo ndio vita. Sisi tulioko rohoni tunaomba, wengine wanapambana kwa nyama na utaniona huwezi ukashinda vita na Yesu akasimama pamoja na wewe kama utapambana vita vya kiroho mwili kwa mwili. Sisi ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Tunaposema giza ni vitu ambavyo havionekani, si ndio? Viko gizani, ni vitu ambavyo ingawa ni vita, lakini vitu ambavyo viko gizani. Utajikuta unapambana, kwa mfano unapambana na mtoto wako, si ndio? Na mtoto wako, ili mtoto halitaki kusikia, ili ya mimi unamkataza ili dakika mbili amesharudia. Sasa ukiamua kupambana naye kimwili utamuumiza, si ndio? Lakini ukiamua kumuombea na kutamka maneno ambayo yanafaa juu yake, utamuona mtoto ananawiri. Saa nyingine sisi katika vita hii ya watoto huwa tunawaharibu watoto sisi wenyewe. Nilizali toto gani hili? Si mnasemaga? Kama wewe ni mkweli utaitikia amina, lakini kama sio mkweli utakataa. Hivi nilizaa mtoto akunitesa huyu? Unapanda. Huyu mtoto anatakiwa umpeleke mbele za nani? Za Mungu. Una adui yako, ukimfuata kwa mateke na magumi, ukamfuata katika damu, mtagombana. Atakwambia, kwani umeokoka nini? Na wewe umeokoka nini? Mnaanza. Zitapigwa. Na zikipigwa maana yake Mungu amewaacha. Ukiona mtu aliambiwa kutenda mambo ya Mungu atendi, Mungu alishamwacha. Kwa hiyo vita yetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatupambani mtu na mtu, tunapambana na kile kitu ambacho kimemuingilia yule mtu na kumharibu. Kama alikuwepo roho wa uongo, hatupambani na yeye kwa sababu ya uongo, tunapambana na uongo ulioko ndani yake. Kama huyu alikuwa ni mwizi, tunapambana na wizi ndani katika ulimwengu wa roho. Tunakemea wizi utoke, ujambazi utoke, uchawi utoke, sijui nini kitoke katika jina la Yesu. Bwana anajua hawa watu wanapambana kikweli kweli. Lakini ukipambana na mtu, kwa mfano, bahati mbaya, unaitwa nani wewe? Jennifer. Nikwambia Jennifer, wewe ni mchawi, tena umeniroga, nimezua vita. Nimezua vita. Huyu akiamua kunichukulia hatua pamoja na mimi nasali, huyu akiamua kunichukulia hatua, lazima serikali imsikilize. Hata kama alikuwa kanisani, maana yake akigeuka, kukengeuka ni kitu kidogo sana. Kwa mara ya mwisho umekengeuka lini? Nakuuliza. Kwa mara ya mwisho ulikengeuka lini? Mtu unamwona Samsoni amefanya mambo mengi sana katika maisha yake. Si mnakumbuka alivyoangamiza kule mbweha, mara mamilango, mamiimo ya milango, lakini alikuja kukwama kwa kasichana kamoja, kabinti kamoja kanaitwa Delila. Alikwama pale. Na alikwama kwa sababu yule Delila akumuijia kwa staili zile Samsoni alizozoea. Alikuja kwa mbinu nyingine. Ili umshinde shetani lazima uzijue mbinu zake anazozitumia na nguvu yake aliyonayo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wasema wachawi lazima wakatwe mapanga, si ndio? Ukimkata mchawi panga katika ulimwengu wa mwili, lile akifa lile pepo linahama linaingia kwa mwingine. Lisipoingia kwa binti wake litaingia kwa mtu mwingine, mdogo wake, dada yake na nani. Kuna kipindi mliuliza swali hapa kwamba sijui ni nani aliuliza kwamba hivi kwa nini Biblia haijasema msiwaache wanaume wachawi kuishi, nasema usimwache mwanamke mchawi kufanya nini?
Nikamwambia msomi ipo, na niliwapa majibu hapa. Ipo, usiache mwanamke na mwanaume wachawi kuishi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho saa nyingine unataabika, unaona ibada imetaitika, sijui niende ibadani, sijui nisiende. Hiko roho ambayo iko katika ulimwengu wa roho uioni kwa macho haya unapotazama, uioni. Saa nyingine unaweza ukawa nyumbani. Niliwahi kuambia kwamba usije ukasubutu hata siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana, ukasema shetani amekufa. Mimi siku nikisikia shetani amekufa, hata sasa wakisema shetani amekufa amezikwa, sihubiri injili. Nakwenda kufungua duka la kuuza maji ya jambo. Tunaye mpaka mwisho, naye anakuja kwa staili zingine. Ukisikia kwamba mbona watu sasa hawa watu wamefungwa, hawahudhurii ibada, kinachofuata si kuwafuata John ibada kwa nguvu. Tunampigia Bwana magoti, tunamwambia Bwana fufua ibada ndani ya mioyo ya watu hawa. Usifikiri ni wewe, nakwambia mpendwa, usifikiri ni wewe. Ukiona ufanyi jambo la Mungu, yuko kizuizi kinachozuia usilifanye jambo hilo, yuko azuiaye. Unaweza sema mimi nampenda Yesu sana, lakini unampenda kwa maneno ya mdomoni, ukiingia kwenye matendo unamkana Yesu. Kwani Petro hakuwa na mwanafunzi wa Yesu? Alikuwa dakika za mwisho tena kabla jogoo mara tatu alishamkana. Lakini wanamuuliza maswali akasema nitamfuata popote aendapo. Wale wasema Bwana asifiwe. Yakija mambo mazito unasema mimi simo, wewe ni mlokole, mimi hamuna. Sasa tunaomba si kwa sifa, tunaomba ili Mungu atupe majibu ya yale mahitaji yetu. Tunahitaji nini kwa kipindi hiki? Na ndio maana tunaorodhesha, tunaombea hiki, tunaombea hiki. Unaweza ukawa nyumbani kwako una watoto wako, usishangae watoto wako wakakusema vibaya, wakakuteta, wakakusengenya. Roho inaingia ndani, wanatamani kabisa. Leo unasikia watu wanaua wazazi wao kwa sababu ya mashamba. Zile ni roho. Sasa hii roho ziondoke, hatuwezi kutumia vita. Mtaona kinachofuata ni kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Tukimuita na yeye ataitika. Ndio kazi ya watu waliookoka hiyo. Ndio kazi yao. Kwani Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujachukia watoto wadogo? Mtoto mdogo tu kwako anakuhangaisha, unakafukuzia hapo kanatokea huku. Saa nyingine wewe umepika mboga yako na kakuta kanakoroga. Mimi sitaki ujinga huo. Sio ujinga. Lazima ujiulize ni kwa nini anafanya hivyo, ili upate jibu la kumsaidia. Saa nyingine mimi nataka nikwambie silaha zilizo za Mungu, nitakwenda kuzitaja hapo. Jitahidi sana kujaribu kumsikiliza Mungu. Jitahidi sana. Ni hivi, kuna watu umeokoka ndio, Bwana Yesu asifiwe, lakini sura ya uokovu haionekani kwa macho, ni kwa matendo. Wakikuuliza umeokoka, nimeokoka, nipe sababu ya kuokoka, utasema. Lakini ukianza kufuatilia zile hatua, haumo. Unajitoa nje wewe mwenyewe bila mtu yoyote. Ni sawa na mtu, wewe si umeokoka, sikukuokoka, amkuokoka pamoja na huyo. Hivi huyu akiasi na wewe unaasi. Una akili. Kwa sababu wewe uliokoka wewe mwenyewe kwa shida zako na binafsi yako. Akigoma mwingine mimi nasonga mbele. Hata wale wanaopigana vita wanajeshi, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa vitani, akiuawa mwenzao hawarudi nyuma kwa sababu amekufa, wanasonga mbele kwa sababu wamekwenda kwa kazi moja, si ya kumwangalia anayerudi nyuma kwa ajili ya vita, ni kuenda kushinda ile vita waliokusudia kuishinda. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukiona mambo yatakaa vizuri, Sio lazima watangaze kanisani kuomba. Wewe mwenyewe niliwafundisha siku ile kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sehemu nyingine kwa kufunga na kusali. Haitoki. Hivi walimu kule shuleni, ngoja nikuulize, wewe si mwalimu shuleni, utaacha kuchapa wanafunzi? Hivi wazazi toka wamewafuata wamewaandama walimu, sitaki mimi kuchapa mtoto wangu, umeacha kuwapiga? Wewe unajua sheria zipi zinakulinda katika ualimu wako? Unatakiwa mtoto umfanyie nini katika ualimu wako? Sio mzazi hawezi kumfanyia mwanafunzi ingawa ni mtoto wake. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiwa shuleni, nikikuletea mtoto hayuko kwenye mazingira ya sheria za nyumbani kwangu, yuko kwenye sheria za mazingira ya wapi? Ya shuleni, na lazima afuate utaratibu wa shuleni. Ukiokoka unafuata utaratibu wa waliookoka kama Yesu alivyoagiza katika uokovu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Uhodari wetu hautokani na ngumi. Uhodari wetu hautokani na maneno. Uhodari wetu unatokana na kujidhatiti kwa kumuomba Mungu, kwa kupeleka hoja zetu ili Mungu asikie, ajibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia kwamba ukipewa kazi kuifanya na Mungu, hizi kazi mnazofanya hizi, umeweka rangi, umefanyaje, sijui umeenda nje huko ukafanyaje, ukapamba, ukafanyaje, hizi kazi mnazozifanya sio kazi za mchungaji wa kanisa, ni kazi za Mungu amekupa uzifanye wewe, hakuna mwingine wa kuzifanya tofauti na wewe. Sio, mnasikiliza vizuri? Kwa hiyo mama Elizo kiambiwa tupe nini hapa, tupe kiti kimoja, hiyo kazi Bwana amekuona wewe, na Mungu hawezi kusimama hapa akasema Lameki, nataka unipe kiti, mimi ni Mungu wako. Atatumia wale watu wanaokuongoza ulio pamoja nao kanisani ili waseme ukifanye kile Mungu anachokihitaji. Kwa hiyo unapomuomba Mungu sio kwamba unashikinizwa, sio kwamba unalazimishwa, sio kwamba si unafanya nini. Bwana Yesu atusaidie. Na ndiyo maana ukikuta watu waliojikinai, sikiliza, watu waliojikinai hawayasikii maneno ya Mungu. Haleluya. Hawayasikii maneno ya Mungu, hawafanyi yaliyo ya Mungu. Kuna mwingine tulikuwa naye huko Ngaya huko, akasema mimi mchungaji peke yangu tu, mimi ndio nachanga tu, ndio natoa hela, ndio Nikamwambia hivi, angalia Suleimani, walikuwepo matajiri, alisontwa Suleimani. We tena akumwambia ukawaambie watu wanisaidie, alimwambia wewe ndiye utakayenijengea hekalu langu. Suleimani akajenga, akaanza kujenga, akufika sehemu akakata tamaa. Sasa watu waliookoka wanafika sehemu wanakata tamaa kwa maneno ya watu au kwa tabia zako wewe mwenyewe unajikatia tamaa, unamwacha Yesu. Ukimwacha Yesu hakuna msaada mwingine duniani na mbinguni zaidi ya Yesu. Na uelewe hapa utatoweka. Ukitoka hapa duniani unakwenda kuanza maisha mapya. Kufa sio mwisho, wala kutoweka sio mwisho, unakwenda kuyaanza maisha mapya yasiyo na mwisho. Utafika pale Mungu atakuuliza, wewe ulikwamisha kazi yangu. Kwa nini ulikwamisha kazi yangu? Ah, mimi unajua. Akasema mlitoa pepo. Ulikwenda hospitali siku kuangalia wagonjwa sio nani, nasema sikujui. Hayo yalikuwa ya kwako. Nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa sina nguo, hamkuniletea nguo. Nilikuwa mgonjwa, hamkunitazama. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Sasa nini maana yake? Kwamba yourself. Wangapi wanakumbuka mke wa Rutu na Rutu mwenyewe na watoto? Kuna mwingine alimtazama mwenzake. Rutu anataka kuzubaa, anaambiwa jiponye nafsi yako, akakamatwa mkono na malaika, toka nenda. Kwa hiyo kipindi cha sasa, kwa majira na nyakati ambazo wakifufuka waliokufa miaka 30 50 iliyopita, hivi vituko tunavyoviona hawakuvishuhudia.
Tunavishuhudia sisi kwa sababu tunayo nafasi ya kupambanua kwamba sio wakati wa mchezo, ni wakati wa kumwomba Mungu, ni wakati wa kusifu, ni wakati wa kuimba, ni wakati wa kuifanya kazi ya Mungu pasipo kumsikiliza mtu. Au kusema amenichosha mimi naenda kila siku huko. Na ujihadhari na kitu kimoja. Niliwaambia siku ile, ilikuwa siku ya Jumatatu, kwamba ukinyamaza wewe kuimba, kusifu, kuabudu, kutoa, kufanya si kazi ya Mungu, kusomba si nini, Mungu anainua mawe yanapiga kelele. Mawe hayana nyumba. Maana ya kuinua mawe kupiga kelele, linainuliwa jamaa lolote lile ambalo hata kulizania, linatengeneza, linakuwekea wiring humu. Haleluya. Na nikasema kwa utukufu wa Mungu, ili twende mbinguni tukastarehe, tukale raha zetu, kila mmoja atafute kazi ya kufanya ndani ya kazi ya Bwana. Hata kufagia uwanja kama una pesa mfukoni, hata kuimba tu kuna kushinda. Ngoja nikwambie, ukiwa mgonjwa hebu imba uone ugonjwa huo unasimama. Haleluya. Mimi niliwahi kushuhudia siku moja nilikuwa mgonjwa sana, nikasema nitafanyaje? Nikasema naenda madhabahuni, nitaponea madhabahuni. Nikasimama nikahubiri, nikaona jasho linanitoka, nikachukua kitambaa, nikasikia mwili umechemka. Ukiwa unaumwa ukasikia viungo vinauma, muimbie Bwana, msifu Bwana, haleluya, muabudu Bwana. Unarukaruka namna hii, unarukaruka, ule ugonjwa unakuacha. Nimemsikia daktari mmoja anasema hivi, tiba sio lazima unywe vidonge. Akasema kuna tiba moja, kunywa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa maji mengi, achana na chumvi nyingi, weka kidogo. Halafu akasema la mwisho, funga na kuomba, utaona jasho lile linachuja magonjwa yote yanaondoka. Kwa sielewi. Yuko daktari mmoja, nafikiri mnamsikia kwenye redio anaongea kila siku. Jamii ya watu wengi hawafi kwa sababu ya mapepo, wengine wanakufa kwa sababu ya afya. Naambia usitumie sukari nyingi, usitumie machumvi mengi, na wanakuambia chumvi na 90% kuharibu figo. Unayapenda hayo, unaweka yanakuwa machungu hayo. Yaweke. Yaani ndani ya miaka miwili watakushangaa watu. Mimi nikauliza zamani wakaona hawaungi nini? Kumbe zamani chumvi ilikuwa inatumika kukaushia maiti. Nilisoma kwenye Biblia huko. Maiti kufa kuna paka nini? Mtu mwingine alipakaliwa chumvi amekufa, akasema sasa mtu ameokoka mpagani nini? Wapagani wapi? Soma Biblia, walipakaliwa chumvi ili ule mwili ukauke. Sasa ile chumvi na ile, alafu uelewe chumvi, sijui nafikiri nyinyi wote ni wasomi. Ile chumvi unapoikoroga usifikiri umeikoroga, ikikauka utaikuta ilivyo hivyo hivyo. Hilo ndio ulielewe. Yaani ile chumvi unavyoiona hivi ikikauka, yale maji yake yakikauka inabaki vile vile na unga wake. Kama ni maungo utayaona ni machumvi. Tena nyeupe. Ukitaka jipakae hapa chumvi hapa. Uichukue chumvi ujipakae hivi, alafu maliza nusu saa. Watashangaa, utafikiri ni udaga. Tunavipenda vitu hivyo. Haleluya. Kuna mambo mengine sio ya kufunga na kuomba, ni ya kuchukua hatua wewe binafsi. Kwani kupeleka mtoto kliniki mpaka ufunge Mungu akuonyeshe? Zimeandikiwa saa ya kwenda kliniki, nenda. Halo. Vingine sio vya kufunga na kuomba. Tunafunga na kwa mfano, wewe unaitwa nani? Esther. Uliwahi kuota ndoto? Ulipoota ndoto ulifanyaje? Ulipiga kelele? Ukafanyaje? Aliamka, anasema alipoota ndoto akaamka. Ulipoamka, haleluya. Mimi nikuulize, hivi Mungu anasikiaga kelele sana au anasikia kile ulichodhamiria ndani ya moyo? Niwaulize. Mungu anasikia kelele zako au anasikia kile ulichodhamiria ndani ya moyo wako? Kumbe Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikwambie, haleluya. Huyo ndugu yako anaitwa nani huyo? Mama yule.
Eliza huyo huyo aliyeombewa juzi, huyo Eliza, wakati anatuma message ya majina ya mume wake, ana miaka mingapi? Hayupo. Nilimwambia hivi, mimi nakuombea kama mchungaji, lakini na wewe endelea kumsii nani, lakini nina matumaini mume wako anarudi, utamuona. Hajarudi. Miaka mingapi hayupo nyumbani? 4. Ni juzi tu, haijapita hata wiki. Niko ofisini hapo. Kwa sababu maombi yako juu ya umbali. Kwani nilimwambia funga na kuomba? Nilimwambia na kuombea hapa kwa sababu imani ya kuponywa, imani ya kupewa marejesho yako. Sasa angekuwa nabii, ehe, njoo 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 njoo. Nani anaitwa nani? Eliza, Eliza njoo, nakuita, nakuita, njoo njoo. Hakuna vya kuita, unamwambia Bwana hoja yako, njoo msemezane. Sasa anafurahia, na nimekwambia kamwambie amshukuru Mungu. Hey, unafikiri amshukuru Mungu? Kwanza akimwona ameingia tu, akiona ametoka, anataka kurudi ni huko alikotoka, anamfuatilia. Bwana atusaidie. Wamama, sio kwamba kuomba ni shida, inategemea unaombaje. We ni hodari. Ukisoma katika Biblia walikuwepo wale wazalisha Shifra na Pua, walikuwa na mcha Mungu, hawakujua rushwa, hawakujua kitu kingine. Mfalme anawaambia, yaani hawa watoto wa Kiebrania, wanawake wa Kiebrania wakizaa watoto wa kiume muwaue, na wao wakakubali. Wanakubali shingo upande pale, sio kwamba wanakubali kikweli kweli, ndio tutawaua Bwana, tutawaua mkuu. Wanapokwenda kujifungua kuwazalisha wale wanawake wa Kiebrania, wanawaambia mama, kimbia mtoto, hakuna kuua mtoto hapa. Anakuja mfalme toka, ina maana wanawake wa Kiebrania hawajajifungua. Anasema wamejifungua, lakini kwa nini sijaona mmeleta waliokufa? Anasema wanawake wa Kiebrania wana nguvu sana, wakati wanapotaka kujifungua tunakuta wameshajizalisha na wameficha watoto. Hayo ni maarifa ya mtu aliyeokoka, anawafundisha wale watu ambao hawajaokoka. Hivi walipofanya hivi, wewe unafikiri ukifanya kazi ndani ya kanisa ukafanya Mungu anavyokuonyesha? Biblia inasema Shifra na Pua walipofanya kazi hiyo walioelekezwa, wakaenda kinyume na maelekezo. Matokeo yake wanawake wa Kiebrania walipopata watoto, utaenda usome nyumbani, wale Shifra na Pua walijengewa nyumba na Mungu, wakasimamishiwa nyumba na Mungu. Sasa wewe amekusimamishia nini? Hata bati moja hamna. Eh? Halo? Halo? Wakasimamishiwa nyumba. Leo watu twende kanisani, anakuja goigoi, utafikiri sisi ndio tumemuokoa au mzee wa kanisa ndiye amemuokoa au mchungaji au nana mama nani umemuokoa. Wewe unakuja binafsi kwa ajili ya shida zako, kwa ajili ya mahitaji yako, ili Mungu akujibu wewe. Wewe ukiomba mtoto, huyo mtoto si wa kwangu, ni wa kwako, kwa sababu na mahitaji ya mtoto. Hivi unalaumu, mimi mume wangu ataokoka lini? Wewe ndio tatizo, sio mume wako. Kwani mume wako ana tatizo? Wewe ndiye mwenye tatizo. Haleluya. Mwaomba mpate kwa sababu mwaomba vibaya. Mwambie Mungu, mume wangu asipookoka sitoki kwenye ibada, sitoki kwenye maombi. Mimi Bwana nakupa shukurani hii ili mume wangu aokoke, nihakikishe nimemuona kanisani, nihakikishe nimemuona tena. Mungu, mimi natoa nadhiri sasa kuanzia leo na kuimbia kwaya, mimi na kuimbia kwaya. Utaona Mungu kama hatafanya. Sasa wewe unaomba Mungu hakuna kazi unayoifanya ya kuomba tu akusikilize hivyo hivyo tu. Eti naomba upati jibu. Omba huku naenda ukacheze, ukaimbe kwaya. Mimi nisingekuwa mchungaji ningekuwa naimba na hao wanakwaya. Shida ni nini? Tuliimba kwenye ulevi mno, tunakesha mpaka asubuhi mashirabu. Leo niache kumwimbia Mungu? Niona Kuna kwaya moja hapa walikuwa wamemaliza maombi yao sijui wapi, wanaimba, watu wana miaka zaidi ya 30, eti binti anatoa ulimi. Imba, msifu Mungu. Mimi sinaonaga huko kwenye maharusi huko. Sasa Wakuria mpo tupo. Na tubibi tu hivyo. Tucheze Kikuria. Eti kwa Yesu wakiambia tucheze kiyesu hawataki. Tucheze kiaya waya mpo. Kanatokeza ka binti kamoja kanaitwa Kasaida Karoli, kanawapiga na waliokoka mnaendamo. Imba pambio uje uone, unaona watu wanasinzia. Kwenye harusi uimbe pambio. Haya wajita tayari. Wewe uko kwenye nyumba ya Mungu, hujapata majibu miaka 30 iliyopita, unatakiwa uchukue hatua za matendo. Kama ni kumwimbia Bwana, muimbie. Kama ni kumsifu, msifu. Haleluya. Nakumbuka, haleluya. Nakumbuka Sauli, Bwana aliporuhusu ile roho ikaingia kwa Sauli, hakuna aliyefunga na kuomba, hakuna aliyekwenda fanya nini. Alichokifanya Daudi, alichukua kinanda akapiga, akapiga, tayari ile roho iliyokuwa ndani ya Sauli ikamtoka. Yako mambo, ziko kanuni 127 za kuomba. Haleluya. Wewe tuone hapa tumeomba mno, uliza. Niliwaambia sisi masaa yote tulikuwa milimani. Saa nyingine Mungu anakuambia sitaki hayo maombi yako, ni kelele. Kwa nini unamuombea huyo? Ulimuumba. Acha, unaacha. Kuna kanuni za kumuomba Mungu, sio lazima sijui ufanyeje. Saa nyingine unasema Mungu wangu, mimi ninaona hapo mbele katika madhabahu kunatakiwa kitambaa kimoja. Kupitia kitambaa hiki okoa mme wangu, kupitia kitambaa hiki wampe mme wangu kazi. Haleluya, asifiwe Yesu. Unaweza ukawa kanisani hivi, mnajua mko kanisani mke na mme, lakini mmoja ameokoka, mmoja hajaokoka. Biblia inasema watakuwa kitandani wawili, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watakuwa wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Nini maana yake? Mnaweza mkao mnahudhuria kanisani, mnakuja wote, wewe una uchungu na Mungu wako, mwenzako hana habari hiyo. Wewe ndio unatakiwa umbebe, umbebe, umbebe. Ukimaliza kumbeba, unamwambia Mungu, naomba unisaidie Mungu kwa kipindi hiki na muda huu, mume wangu aokoke, ayaache mabaya, aache mambo anayoyaendea. Haleluya. Saa nyingine maombi yetu hayajibiwi kwa sababu ya kuketi barazani pa wenye misaa. Upo tu. Wamama wanaongea na wewe umo. Unashangaa, hey, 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 na mimi nimeona. Hey, hey. Halafu na mimi niko karibu kuacha tu haya makanisa ya kirokole, wewe yaangalie tu. Bwana atakujua tu wewe. Haya makanisa haya na mimi nimo tu, nimo. Umo umo unafanya nini? Au umo umo. Sema najipeleka peleka tu, lakini au umo umo. Tunashangaa. Miaka 30. Haleluya. Niliwaambia siku moja, sio kama mchungaji anamkumbuka, alikuwepo mama mmoja anaitwa Mwana Kishosha. Bibi alikuwa sio analingana na nani hapa? Hata huyu ni mdogo. Yule bibi anafanya vitu, lakini siku moja ambaye hakudhani, ghafla alianguka kanisani. Ndiyo ilikuwa siku yake ya uokovu. Kila siku uombe upate uokovu. Kila siku uombe kuukulia uokovu. Haleluya. Watu watakuja kwa Bwana kama utajitoa we mwenyewe mbele za Bwana. Ulipookoka ulipiga magoti, ukatoa mdomo wako, ukasema Bwana nimekupokea. Sio Bwana tumekupokea. Kwa hiyo maisha yako ya uokovu yako katikati yako na Mungu, na kusikiliza mafundisho ili ukayatendee kazi.
Haleluya. Asifiwe Yesu. Mzidi kuwa hodari. Twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kupinga ila zile zote za yule adui. Adui ana ila. Haleluya. Unaweza ukawa kanisani kumbe yuko adui. Unaye adui. Sasa sio kumpiga yule adui, ni kumshambulia kwa maombi. Haleluya. Na kumwambia Bwana huwezi kumpiga, mshambulie kwa maombi mpaka yeye atajua. Yuko ila. Ziko ila. Unakaa pale na watoto wako unafikiri mko salama, kumbe mko salama. Moyoni mwao wanatamani wakumalize ili wakafanye mambo yao. Hili ni mama linatuzuia. Na ndiyo maana wewe katika familia yako usiwe mpole, watwishe watoto wako kazi, wafanye kazi kama hawatafanya. Haleluya. Niliwahi kukwambia kwamba wale watoto mnaowaona wengine walikuwa sio watoto wa watemi, ni watoto walikuwa wanafanya kazi ya vibarua pale kwa watemi, lakini wao ndio wakageuka kuwa wasomi kwa sababu wale watemi walihurumia watoto wao wasifanye kazi. Akalifundisha kazi la kuja likapata nguvu likaenda, matoto yakabaki mazezeta. Kubali utumikishwe, ufanyishwe kazi kwa nguvu, ubebeshwe mizigo, unajifunza. Siku ukitoka pale ukaenda kujitegemea, utamshukuru mama, utamshukuru baba. Eti mwanafunzi anafunga anakuja nyumbani yako kwenye kuchati tu. Hapo poa. Wewe upo tunafanya kazi. Natoka, mama hujaivisha ugali. Mtoto na mama, nani mama? Mama, chai bado. Limekaa tu linachungulia. Wewe niletee nani? Wewe mfanya kazi, leta chai. Naona nituma. Wewe si mfanya kazi. Haleluya. Wa kwako hata kubeba sufuria ajui. Ukimpa kufua nguo, anaiweka kwenye fugo. Afikiri ndio beseni ya kufulia nguo. Watumikishe kwa nguvu. Na mtu aliye mkali katika maisha ya watoto wake huwa hapendwi. Ni sawa na watumishi wanaofundisha kweli ya Mungu hawapendwi, wanapendwa na wao hujua kweli ya Mungu. Wasiojua kweli ya Mungu hawapendi. Au watoto, usifikiri eti mimi nasomesha au watoto kuwa mawaziri. Hakuna mtu anayesomea uwaziri mpendwa. Hey, nani anasomea ukuu wa mikoa? Mnipeleke chuo kama kipo cha VETA niende nikasomee ukuu wa mkoa. Kinachosomewa ni ujuzi wa mtu. Mimi hata kesho hapa tunaweza nikawa waziri. Nikicheka Mama Samia nateuliwa kuwa waziri, unabaki sasa mchungaji amekuwa waziri tayari, nimeuramba, imebaki historia. Sasa nichukua huko. Mtumishi wa Mungu. Msiache. Iko vita, ziko ila. Shetani anazitumia ila. Ulikuwa unafanya kazi, shetani anakuzuia. Usijipendekeze. Ngoja nikwambie, kama kuna kujipendekeza unatakiwa ujipendekeze zaidi ni kwa Mungu. Kwa Mungu jipendekeze kuliko hata kwa mtu yoyote yule. Asikuzuie. Halo? Asikuzuie, jipendekeze, yani mpaka upendekezwe. Mpaka watu waseme hili linajipendekeza. Vijana wa leo ukiwakuta, jana nilikuwa naona pale wanaambiwa kubeba ng'ombe mwingine mpaka anaenda hivi utafikiri sio miguu inauma. Nguvu hazimo humu. Ila halo, ila niseme nisiseme, ukitaka kujua ila za ibilisi, tenga sufuria hapo. Wavivu wote wanakula kuliko mtu aliyefanya kazi. Vivu, awe mwanamke awe mwanaume awe mtoto, mvivu anakula kuliko mtu anayefanya kazi. We kama unakula robo kilo, mwenzako anakula kilo moja. Wavivu.
Tunaona nyumbani tukifanya kazi, yale mavivu yanakuja tu. Akimega ndizi mara tatu akipeleka sahani imefika nusu. Hivi. Alafu anaangalia. Nkamulia mno sinywe. Chei. Atusaidie Yesu. Nisomee mstari wa 12 huo. Mstari wa 12 nisomee. Na kudadabulia kidogo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nini, bali
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya falme na nini. Kwa mambo mangapi? Mawili. Ya kwanza wakuu,
juu ya wakuu wa giza hili,
alafu juu ya nini?
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. Wakuu wa giza hili, juu ya pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio tunayopambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, nikupe mfano. Si ilikuwa mwaka gani, atanikumbusha mke wangu kama nakumbuka. Kijana wetu huyu Hamisi. Tumekaa nyumbani, tumemaliza, tulikuwa tumeshamaliza si kula. Tumekaa. Ghafla tuko nyumbani tumemaliza. Nilikuwa sio siku ya ibada, tumekaa nyumbani, tunaona amegeuka akawa jitu. Mimi nawaambia hujakutana na Mungu alafu ukasema mtu aliyekutana, mimi hapa kuasi hata unifanyeje siwezi, najua tulikopitia tunajua siwezi. Tukaona amegeuka, shingo lote likarudi humu, ageuki kulia wala kushoto, akawa anajiokoteshea makopo kama mtu ambaye ni kichaa. Sijui kama alikuwa mdogo hawezi kukumbuka yeye, au wanakumbuka. 90? 92. Wapendwa, ilikuwa sekeseke, watu wanachungulia, mtoto amekuwa kama limzimu tu, sio mtu. Lakini ashukuriwe Jehova. Unajua mcha Mungu, maombi ya mwenye haki yanajibiwa na Mungu. Tukajifunga. Tena alikuwa amekuja hapo na mgeni, sijui ni nani. Si nani, tukanasa si. Mchungaji mmoja tulikuwa naye hapo. Mama yao, tulipiga maombi kama hatutapiga maombi mpaka koi zinataka kupasuka. Kwa jina la Yesu una nafasi, kwa jina la Yesu una mamlaka. Maombi ya kumaanisha, sio ya unafiki. Maombi ambayo yanamgusa Mungu, maombi ambayo anaona Bwana akifunua hata moyo, anaona umejitoa. Wala hatukulia machozi. Huyu hapa ni shahidi. Tukaomba, tukaomba, tukamwomba dakika kama saa nzima au masaa mawili, tunaona anaanza kufanya hivi. Shingo likaanza kuachia. Tumeyaona shetani yupo katika ulimwengu wa giza, yupo na majeshi yake. Sio lazima aje yeye, ana majeshi yake. Mtoto akafunguliwa. Watu wakawa wanakuja wanachungulia. Hatukupita miaka mingi kidogo. Mimi nilikuwa natoka mara kwa usione hapa, natoka nje kwa mara kwa, ikinyesha mvua hatulali. Maombi ya mara kwa mara, mnapanda milimani, mnashuka nyumbani wakuta. Saa nyingine tunaondoka hakuna chakula kwenda milimani. Saa nyingine makora hamna chochote. Haleluya. Namshukuru Mungu aliyenifundisha haya, aliyenipitisha katika mtihani. Ukiona huko hivyo umeomba, saa nyingine hujafanikiwa, ni mtihani, unajaribiwa upite kwenye mtihani. Bwana ameruhusu upitie mtihani huyo, wala usiogope. Ukiogopa maombi yako hayatajibiwa, hakuna atakayejibu. Kijana akawa mzima. Tukasema hii ndio yenyewe hii. Kijijini, unaelewa habari za kijijini? Acha mjini, mjini mnaishi luxury tu. Kijijini, mjini we nani umepanga? Nani amepanga? Wangapi mmepanga? Umepanga kwa mtu. Hivi wewe pale ulipopanga unaweza ukajenga masamva wewe? Mwenye nyumba akukubali kujenga masamva. Nenda vijijini sasa. Kila kaya ka miungu. Kila kamji ka miungu. Tukamuita Bwana, sio hii ya reja reja. Tukamuita Bwana usiku na mchana. Bwana akafungua milango, tukapasua. Haikupita sisi, Nakumbuka sana tulikuwa tunalima majaruba, tuko tunalima majaruba, mpunga unataka kukubali, tunakwenda kuangalia mle tunakuta pembe za ng'ombe, tunakuta nyama na ugali umepikwa umewekwa kwenye majaruba. Tukasema hii ndiyo vita, hii ndiyo kazi, hii ndiyo kazi ya mwanaume, hii ndiyo kazi ya mtu aliyeokoka. Haleluya. Sasa hiyo una kazi gani? Kazi gani? Saa nyingine unakuta mbuzi amechinjwa, yale miguu yake ya mbuzi yamewekwa. Ngoja nikwambie siku ambayo niliona makubwa. Tumekaa pale nyumbani, sikumbuki, miaka inapita. Nimekaa pale, bahati nzuri sijui ikitokea nini, nikatoka nje. Toka nje nikamkuta mama mmoja jinsi alivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Nikamuuliza, na wewe? Yaani roho amechaa. Acha hii ya kujaa roho, unakasirika, unahama na kanisa. Acha. Roho Mtakatifu amefurika. Kama unatoka wapi wewe? Twenga kakubina. Huwa mnacheza mkiwa uchi nyinyi. Yaya twabiyongwa tuwaruko. Nikamwambia kwa jina la Yesu, alafu akaniambiaje? Baba utisoba wira bantu na kocha. Usiwaambie watu nitakufa. Sasa ni marehemu. Hivi hivi tunaona wala hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka si ni mwaka gani kusemea hapa. Nakumbuka si mwaka gani gari yangu imeharibika na kwenda kutengeneza gari. Ujue Mungu alivyo ajabu. Na kwenda kutengeneza gari. Hata ukimuuliza huyo ima atakwambia wakina White. Natengeneza gari, kuja kuangalia huku ilikokuwa inatusumbua, imefungwa bonge ya ilizi. Hapa hapa. Akaniambia unaiona mtumishi wa Mungu? Nikamwambia hey. Mpaka White anasemaga kumbe nyinyi mna Mungu, nyinyi watu nyinyi, na mnawindwa. Nikaitoa, nikatupa. Ni hivi wapendwa, usifikiri uokovu ni kusema maneno. Uokovu si nini? Uokovu ni matendo, na ukutane na vitimbwi ili uvishinde. Wewe ukikutana na kitimbwi kidogo mmekosana. Ngoja niwaambie, mimi nimekosana na mama nani? Mama Emma. Mama Esther, ya. Nimekosana Mama Esther. Hayo maneno nayaeneza kama kidonda ndugu. Haya nihusu mimi. Ukiniletea maneno ya ukosana na huyu mimi na huyu, haya nihusu. Wala siwezi kuacha kuja kanisani, wala siwezi kuacha kutoa sadaka eti fulani ameniuzi. Aliyeniuzi ni shetani. Inatakiwa nimtafute ili nile naye meza moja, kwa maombi, kwa dua, kwa kutoa, nile naye meza moja. Nasema, hii mimi sasa uzao wangu huu, sijui nilimzalia nani. Umesahau na uliyezaa naye. Acheni kufuru. Eti mama hivyo unasema, hii sijui haya matoto nilimzalia nani? Hujui uliyemzalia? Sababu hivyo. Uliyemzalia. Hata wangekuwa miguu imeenda hivi, hata macho kumchuzi wakubali. Eti mwingine baba yake anakuja, baba yake ni mlemavu na yeye ni mfanyakazi. Baba yake anakuja kumtembelea tena kumjulisha. Lazima mtafanywa hivyo. Wewe hutaki kumkaribisha baba yako nyumbani kwako, eti wasije wakamuona na jicho moja. Jicho si la kwake tu. Ndio maana kuna watu wanaitwa chongo, na wewe kama alikupata chongo hajafanya dhambi. Akaja eti unaitwa huko, baba yako ametoka Kondoa amekuja. Eti anasemaje? Ni baba yangu alishakufa. Eti kwa sababu amekuja hana viatu. Nyinyi watu nyinyi. Mimi niliyaona sehemu fulani kweli. Niliyaona mchungaji nimevaa vibaya na matairi yale. Mtu anafanya kazi ofisini eti wanamuuliza huyu ndio mchungaji wako? Eti, huyu anapita tu akawa anauliza habari ya kibarua nyumbani. Mchungaji wako anauliza habari ya kibarua. Nikasema hii sitarudia. Ofisi sio mbali, Magu tu hapo ofisini. Ila tuta mbinguni hatutafika tumechoka, ila tutafika kwa kuchukua vitu tu. Tuamuuliza, nasikia anamuuliza kabisa mfanyakazi wenzake. Na huyu? Huyo ni alikuwa unajua alikuwa anatafuta kibarua fanyie kazi. Mchungaji wako unafanyia kibarua.
Yangu nilitoka nimeinama hivi. Si nimewasikia? Sasa tumefika kama hapa, tumeshapita, tuko kwenye ofisi yake. Sasa mtumishi wa Mungu ukawasalimia. Fika nyumbani, mimi jioni tutaonana. Nikamwambia mtumishi wa Mungu nani? Mwingine wakati tunahangaika hapa kanisani, nikamwambia Bwana naomba unisaidie mfuko mmoja wa nini? Wa simenti. Akaniambia unaomba nini? Jamvi. Unaomba jamvi kilioni. Watu wana maneno. Wana maneno. Hii zote ni ila za shetani. Tupambane na ibilisi. Tumng'oe. Basi mimi nikakaa. Kwani shida ilikuwepo? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kuna binti mmoja alinipeleka kwenye ofisi yake wiki iliyopita. Nilikuwa sijui. Wengine hata kwenye ofisi zao watupeleki. Mwingine hata dukani kwake hataki. Unafikiri nitaomba kitenge? Nakuja kuangalia pale namuomba Mungu naenda. Alinipeleka huyo mshirika wa hapa hapa ofisini kwake, ndugu yangu. Nikapanda kwanza, nilipopanda tu yuko gorofani. Pale watu ni wengi pale, akasema huyu ni mchungaji wangu huyu. Huyu ndiye aliyenibatiza huyu. Anatambulisha mimi kabla sijasema. Wala kuniuliza mchungaji umeshakula chakula au chai. Akasema twende, kuna hoteli chini pale. Wewe unajisabulira unavyotaka. Wamepanga kama zile za harusi. Ndizi zipo, viazi. Niende kwenye dagaa na nimeona kuku hapa. Atalipa Yesu amenipeleka, nani amemwambia kunipeleka? Nikasema Mungu akubariki. Nikapiga sema kuna na maji hapa. Piga nikamaliza, twende ofisini kwangu. Kafika manager wake, gari aliyopaki nje pale haipo Tanzania. Hii ndio nimeiona mimi kwa mara ya kwanza Mwanza. Huyu ndiye mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wangu. Mchungaji karibu. Tena yule jamani wa Musoma Mkuria, karibu mchungaji, mtumishi wa Mungu. Anamtambulisha mchungaji wake, anafahamu thamani ya mchungaji, sio kutangatanga hivi. Nikafika pale nikawasalimia, kaka manager hananiachia kiti cha kwake alichokalia. Njoo kae hapa mtumishi. Kaka. Halo. Nalinga. Mtoto wangu amenitambulisha vizuri kwenye ofisi, halafu ni mwaibishe. Kaka. Baadaye sema mtumishi unatumia swali, sema nimeshakula hapo chini, Mungu akubariki. Nikasema sasa nataka kuondoka. Usikae ofisini humo muda mrefu. Wewe mtu amekukaribisha nyumbani masaa yote unageuka kushoto mpaka na usingizi unataka kukupata. Unavua na viatu, unaingia kwenye kochi, una miguu. Mpe muda afanye kazi. Amekualika kwenda kupika pale. Si umemtembelea tu, maliza muda mfupi, maliza tu. Basi. Sema naondoka. Nikategeshea. Mtumishi nataka kuondoka. Asa, mchungaji naomba tuombee ofisi yetu hii. Nilishusha. Kama kuna watu hapa hawajaokoka, leo ndio siku yao ya wokovu. Halo. Siku yao ya wokovu ni leo. Nasikia watu wanaitikia amen. Amen. Kamaliza, Bwana akubariki. Mtumishi wa Mungu, sikiliza hii nauli. Sio 300. Hivi nauli mchungaji akwenda mpaka Mandu shilingi ngapi? 600. Chukua ka. Tuwakatae pepo wabaya wenye kutusumbua na kuharibu. Haleluya. Bwana akusaidie. Haya, hebu tuone hapo, nisomee hapo. Somee hapo. Nione silaha za Mungu. Silaha za Mungu, soma pale. Kujifunga nini? Kweli kiunoni.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Kaa kwanza. Kweli.
Simama alafu ujifunge kweli. Kweli huwa haiharibu. Hata watu wangeipindisha kweli, kweli itabaki kuwa kweli, uongo utabaki kuwa uongo. Kweli ya Bwana itasimama hata wafanyeje. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Kuna wengine mna tabia mbaya. Sema tabia mbaya. Una watoto 6, yule aliyefanikiwa ndio naye muangukia, unawaacha wasio na kitu. Acha. Yule asiye na kitu ametengenezwa hivyo iwe faida kwenu. Kwa sababu mwenye pesa, wewe si unandukuwa na pesa saa nyingine. Yule mwenye pesa hata mkipata msiba au sherehe abebaki sufuria. Yule naye mdharau ambaye hapati kitu ndiye anakubebea sufuria anapeleka. Matajiri mmekutana hata kwenye harusi, unaonaga unabebaga sufuria. Mtu ametoka Urusi anakuja nyumbani ati ukiwa chumbe mperegezo. Wewe mama Eliza nani huyo? Alafu anatembea na vidole viko hivi. Yule mwingine twende twende. Ukimwambia nioshe gari, ngoja maji yako hapa. Lakini hata nguo anakupa unamfuria. Huyu ametengenezwa kusaidia familia. Inawezekana Mungu amemweka ndio iwe familia ipate maarifa pale. Kwa sababu hana hela, usimkatae, usimkatae. Kweli iwepo. Watu wengi hawasemi kweli. Haleluya. Umepewa pesa, haleluya, na mume wako, peleka pesa hii kanisani, peleka pesa hii kwa mchungaji, peleka pesa hii kwa fulani, alafu unaila, unaibonyeza. Ndugu yangu, ndugu yangu, sadaka ya Bwana huairiwi. Ukiila sadaka ya Bwana umetafuta matatizo. Hailiwi. Soma Biblia, hailiwi. Kwa mwingine mwanamke amepewa na mume wake zaka, kapeleke kanisani, akafika akapitia masufuria. Hiyo sio ya masufuria, imeelekezwa ifanye nini? Kasome Hesabu 18 utakwenda uone huko imeelekezwa ifanye nini. Wewe sasa alafu ukimpa kama umwamini mtoto wako, unampa peleka hii hela kanisani, akiiramba wote wawili, aliyempa na wewe na yule aliyeila. Bwana Yesu asifiwe. Kweli, sema kweli, usitafute njia ya mkato. Mimi toka nimeokoka sijawahi kuacha kanisani. Hata nikiwa safari naomba umu kimoyo moyo, Baba mtakatifu. Tulipokwenda Mbeya mle ndani tulikuwa ni na sinzia, nikija kuamka nasikia gari bu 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 nimo. Sasa wewe hata kuomba kwa kuro nilishasahau. Eti si tikiti maji. Tikiti maji haiombewi. Hey. Si mnaingia tu hivyo hivyo. Ugali umetengwa na wewe una njaa ya mwaka kwa sababu ulikuwa umefunga na kuomba uje hujapoa vizuri na kuunguza ulimi. We tulia kwanza, utakufa. Hey. Una haraka ya nini? Kula vizuri, tulia. Kweli seme. Watu wengi sio wa kweli. Na ndio maana unajiona dunia iko hivi. Yesu anasema maneno, hajui wanafunzi wananungunika. Kinachoharibu watu wengine ni kunungunika. Yesu anaisema kweli mbele ya wanafunzi. Si mnasoma ile Yohana 6, si mnaisoma? Wanafunzi wananungunika, alafu anasema wenyewe ndani chini kwa chini, neno hili limetukwaza. Yesu akagundua, anawaambia neno limewakwaza. Akasema kwa nini mnayanungunikia maneno haya? Akamuuliza na mwanafunzi mmoja, unamjua ni nani? Akamuuliza, na wewe wataka kuondoka? Akajibu yule mwanafunzi, unamjua jina nani? Ni Petro, Simoni nani? Akasema, na wewe wataka kuondoka? Alijibu jibu moja. Bwana Yesu akumuuliza tena, akamwambia Bwana Yesu, niondoke niende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima. Mwenye maneno ya uzima ni Yesu peke yake. Yesu ndiye mwenye maneno ya uzima. Mume wako hana maneno ya uzima, wala mke wako hana maneno ya uzima.
Haleluya. Mke wako au mume wako ana maneno ya kukwambia ili afurahishe moyo wako. Mwenye maneno ya uzima ni Yesu. Yesu peke yake ndiye mwenye maneno ya uzima, ndiye mwenye maneno ya kutujenga, ndiye mwenye maneno ya kutufariji tunapopata shida. Haleluya. Watu wanacheka ukipata matatizo, watu wanacheka ukilala njaa, hata marafiki zako watakucheka ingawa ulikuwa unasema nao. Mwenye maneno ya uzima ni Yesu peke yake. Mwenye maneno ya uzima ni Yesu peke yake. Mfariji wetu ni Yesu peke yake. Mwenye kujali watoto wetu ni Yesu peke yake. Mwenye kujali wajukuu ni Yesu peke yetu. Haleluya. Yesu peke yake. Usitamani kutokuwa na kweli. Iseme kweli ya Mungu. Tembea na Mungu wako. Nikuulize, una wajukuu wangapi?